Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii anayejulikana kwa jina la Amber Lulu, kuna jumbe ambazo ameweza kuziweka, jumbe ambazo zimekuwa zina masikitiko kidogo. Amekuwa akitoa malalamiko ambayo anayapata kwenye maisha yake. Amber Lulu anasema kwamba amekuwa ni mtu wa kuteseka, amekuwa ni mtu wa kuhangaika sana katika life yake, na yote haya yanatokana na tu kumhangaikia mtoto wake na vitu kama hizo, kwa sababu yeye ndo amekuwa baba, yeye ndo amekuwa mama. Kwa hiyo kuna muda anatamani kubaki na mwanae nyumbani, lakini pia ndo haiwezekani kwa sababu asipotoka mwanae atakula nini? Asipokwenda kuhangaika atalipa vipi kodi? Haya yamekuwa ni malalamiko ya msanii kutokea katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Mara kadhaa tumeshuhudia Amber Lulu akiwa anaposti video zake kupitia mitandao ya Instagram akisema kwamba amekuwa akinyanyasika, akipokea kipigo kutoka kwa babake, kwa baba wa mtoto ambaye ameweza kuzaa naye, na ilifikia hatua na kusema kwamba tayari wameachana na kila mtu anaendelea na maisha zake, lakini kwamba Waswahili wanasema kwamba usikatae mbachao kwa msala upitao. Kwa hiyo Amber Lulu akaamua kuyaficha yale yote ya nyuma na kuyasahau na kuendelea na mpenzi wake na mambo mengine yakaendelea. Lakini pia leo tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameweza kuposti ujumbe pamoja na video ambazo zinamuonesha akiwa na makovu mengi sana katika mwili wake. Amber Lulu ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, utakutana na ujumbe ambao ameandika hivi: da, nimekuwa mtu wa kuhangaika na kuteseka pasipo sababu ya msingi. Mapenzi nilionayo kwa mtoto wangu na uchungu na uvumilivu, Mungu pekee ndo anajua. Kuna muda najitoa, nafanya chochote kwa ajili ya mwanangu, na nilizaa kwa mapenzi na mapenzi ya Mungu, naonea ila nachofanyiwa kama sina haki. Kuna muda natamani kumkumbatia mwanangu nishinde naye, nashindwa cause nisipohangaika mwanangu atakula nini, nyumbani nalipa nini? Leo napigwa kama mbwa kisa kumhangaikia mwanangu, naumia. Sasa hivi mtu ananitishia kuniua, Mungu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Amber Lulu ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ni kweli ukiona ukiusoma unaona kabisa kuna huyu mtu ambaye ameandika hichi kitu, ameandika kwa feeling kali sana, na ambaye anaonekana kwamba ameandika akiwa na majonzi makubwa sana. Kwa hiyo Amber Lulu bwana ameweza kututhibitishia kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa hivi sasa, na akaamua kuandika ujumbe na akaambatanisha na video ambazo zinamuonesha akiwa na makovu katika mwili wake. Ni video ambazo sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Hebu tuzitazame video ambazo Amber Lulu ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Hizi hapa. Hizo sasa ni video ambazo Amber Lulu ameweza kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kile ambacho kimeweza kumkuta. So hayo ndo ambayo ameweza kumkuta Amber Lulu, na kuna jumbe zingine ambazo ameweza kuziweka kupitia Insta story yake kuelezea iko ambacho kimeweza kutokea na vitu kama hizo. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo Amber Lulu ameweza kukutana navyo kwa hivi sasa, lakini hayo ndio yanayoendelea kwa msanii wetu Amber Lulu, na amethibitisha mwenyewe kupitia Insta story, ameweka ujumbe, lakini pia ametokea picha ambazo ni kweli zinamuonesha kwamba akiwa kwenye hali ngumu sana. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea bwana. Una comment gani? Hebu weka comment yako kule YouTube, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi kule Instagram, Twitter, TikTok, inakuwa VID zaidi, niite VVIP sana, V Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kote kwa ujumla. I hope kokote unaponisikiliza utakuwa umeenjoy. Good day.